Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. This is how we do. John Festila here all the way from BM Online TV. Leo ni another exclusive na mwamba mmoja, Rockcity Icon. Bro, vipi?
Sana, mambo vipi mzee?
Fresh kama kawa.
Kama dawa.
Harakati vipi?
Fresh kabisa.
G G Mlexonia.
Flavor. Flavor. Mlexonia.
Bana, harakati za muziki zimekaaje kwanza?
Ah, kiuhalisia ziko poa. Ziko poa, Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Okay.
Eh.
Sawa, mambo ni mengi, mambo ni makubwa, unafanya vitu poa sana. Tuanzie nje ya muziki, unajishughulisha na nini bro?
Nje ya mziki mimi mkulima, nafuga na kulima mazao.
Unapiga jembe.
Tunapiga jembe mzee, si unajua Afrika hii.
Okay. Tumeoa?
Hatujaoa.
Ila tuna mchumba.
Hatuna.
Okay. Nice. Turudi kwenye harakati zetu za muziki. Tumeachia Nyamiela, bonge moja la track. Kwa nini iliitwa Nyamiela?
Nyamiela ni ile ya watu sisi tuliozaliwa karne ya 20, au sio? Zamani mtu alikuwa akipata hela alikuwa anaitwa Nyamiela. Nadhani vijana waliozaliwa karne ya 21 wanaweza kuwa wajui. Ila zamani mtu mwenye hela alikuwa anaitwa Nyamiela. Yaani ilikuwa hamna tajiri wala nini. Nyamiela alikuwa ni mtu ana pesa mingi sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukawa tunaangalia kwamba jinsi ambavyo hustling tunazifanya leo, ikitokea siku moja ukapata hela watu wanaweza wakayakumbuka majina. Yaani Nyamiela ni mtu mwenye hela chafu. Kwa hiyo tukawa tuna imagine kwamba kuna siku zitakuja tutapata hela, mambo yanaweza yakabadilika, majina yetu yakawa tena hayatumiki tena.
Oh yeah.
Eh.
Kwa hiyo ina maana pale idea ilikuwa ni mtu mwenye noti yani.
Ah, ilikuwa sio mtu mwenye hela, ilikuwa ni dream ile ya vijana kwamba siku nikipata hela. Unajua kuna watu wanatamani siku akipata hela awe na mabodyguard, lakini kuna watu wanatamani tu akiwa na hela siku moja waitwe majina fulani. Sasa hustling tunazozifanya leo ni dream kwamba siku nikipata hela mambo yanaweza yakabadilika yakawa hivi.
Oh yeah.
Eh.
Nice. Ile ngoma audio ametengeneza nani?
Audio imefanyika nyumbani kwa Double K Classic.
Okay.
Eh.
Na video kaua nani?
Video Ken Ukiz na timu yake nzima ya Mastermind.
Ah, okay.
Eh.
Sawa. Uliamini kabisa yani na madirector wako wengi sana. Ni kwa nini imani ilienda kwa Yukizi sana?
Ah, sio imani, ni kuchagua tu. Unajua kuna nyimbo inamhitaji mtu basi. Mimi huwa siamini mtu wa, ni nyimbo ndio inamuomba director fulani afanye.
Ah, okay.
Eh.
Sawa. Nimeona kwenye chupa pale kuna sehemu kama uko kama kwenye unachimba chimba sio kwenye madini sio nini. Yaani ile idea ilitoka wapi?
Ah, ule ndio uhalisia wa vijana wengi wenye ndoto kubwa, wako sehemu loko sana. Watu wanachoma mkaa, watu wanachimba madini. Yaani watu wenye dreams za kupata hela wengi hautawakuta wanachoma, wanafanya kazi rahisi rahisi. Ni watu wanaofanya kazi ngumu, maana hard work pays.
Okay.
Kwa hiyo ni maeneo ya machimbo fulani hivi tunawa reflect wale watu, maana ndio watu wana dream kubwa. Kama mtu anaamua kuichimba ardhi kuileta juu, ana dream kubwa sana, sio ndoto ya kitoto.
Okay. Sawa. Unaopita sehemu inapigwa ngoma Nyamiela, moment gani nakuja kwenye kichwa chako?
Ah, ninaposikia sehemu ngoma inapigwa Nyamiela, naona kumbe lengo limetimia. Lengo ilikuwa sio kujiimbia mimi, ni kuwaimbia watu waburudike na kutoa hiyo elimu kwamba kila mtu anatakiwa apambane ili siku moja afikie ndoto zake.
Sawa. Mle ndani kasimama mtu mzima Coyo, eh? Umefanya na Coyo ile ngoma ile. Ah, kuna changamoto yoyote ulikutana nayo kufanya kazi na Coyo?
Ah, kiuhalisia upande wangu sijawahi kukutana na changamoto, maana Coyo ni msanii ambaye nilikuwa ni dream artist wangu kufanya naye kazi, na nilipo approach alikuwa ni mshikaji, nilipo approach tufanye kazi, imeenda smooth vizuri, audio to video.
Sawa. Ni kwa nini idea ilikuwa ni Coyo na si mtu mwingine ambaye anafanya hip hop?
Coyo ni kwa sababu ni msanii pia ninayempenda na ni msanii ambaye mimi nimewahi kutamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo ndoto zangu zilikuwa pia ni moja kati ya wasanii ambao nikiangalia kwa Mwanza ambao wanafanya idea ya muziki ninaofanya, wanaopenda kufanya muziki mzuri ni Coyo. Kwa hiyo ni msanii ambaye namtamani siku zote kufanya naye kazi.
Okay. Sawa. Lakini watu wanasema kufanya kazi na Coyo kuna changamoto, kuna gharama, kuna vitu kama hizo. Kwa upande wa G Flavor ngoma imetokea?
Ah, unajua sasa mtu akisema hivyo anajua anajajua industry inafanyaje. Coyo ni brand. Unapomwongelea Coyo unaongelea brand. Yaani brand haiwezi kufanya movement bila gharama. Lazima kuna gharama utainkaa ili uweze kufanya naye kazi. Kwa hiyo zile ni gharama za uendeshaji, running cost. Kwa hiyo sio usumbufu, unatakiwa uibadili kutoka usumbufu mpaka kuwa kwamba ni utaratibu wa kufanya kazi. Maana hata mimi leo kuja hapa kwenye interview kuna vitu vimegharimika. Kwa hiyo hakuna usumbufu, sema usumbufu unakuwa ni kwa watu ambao wanataka kufanya kazi na hawa A-list artist.
Okay. Safi. Hongera sana bro Nyamela, bonge moja la track. Lakini huu ni Coyo, tegemee collab zingine labda kutoka kwa watu tofauti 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 na Coyo.
Ya, collab ni nyingi, zina wasanii wa nyumbani, zina wasanii wa nje na pia kazi zinaendelea. Kwa kuwa kazi zinaendelea, ikifanyika track itamtaka msanii fulani, tunaweza tukaangalia namna ya kufanya naye.
Oh, yeah.
Ila collab ni nyingi, madam tunaandaa pia albamu yetu. Kwa hiyo collab haziwezi nikawa mimi mwenyewe au na Coyo mwenyewe.
Kwa hiyo kuna watu wengine wataingia pale ndani. Na Lexonia pia watu wamehusika sana kwenye albamu yangu. Kwa hiyo collab ni nyingi.
Sawa. Okay, hapo hapo kwenye Lexonia. Movement za Lexonia zimepungua kabisa, naweza nikasema zimekata kabisa, na nadhani hata timu itakuwa kama imeseparate hivi. Changamoto ilikuwa ni nini? Kuna sehemu labda mlishindwana baadhi ya vitu au imekuwaje? Na maana kila mtu ameamua tu kuwa busy na harakati zingine.
Ah, hamna. Sio kwamba watu wameseparate wamefanya nini. Sema kitu ambacho watu walikuwa hawajajua. Tangu mwaka 2018 tuna alert ujio wa album ya G Flavor Mlexonia. Kwa hiyo mwaka 2020 nilitoa taarifa kuhusu uwepo wa albamu yangu mwaka huu. Kwa hiyo ukiangalia ngoma ya mwisho iliyotoka tumefanya kama timu, au sio? Kwa hiyo sasa hivi kilichokuwa kinafanyika ni kumweka G Flavor kwa ajili ya albamu yake. Kwa hiyo promotion ilikuwa inafanyika, nguvu kubwa inafanyika kusupport albamu ya nani? Ya G Flavor Mlexonia. Kwa hiyo ndio maana unaona hata ngoma inapotoka lazima itaje Lexonia, lazima itoe shout out video, unaona ni Lexonia Music Presents. Alafu kitu kingine watu ambacho hawajawahi kujua, Lexonia sio watu watatu, Rudo MC, Katego na G Flavor. Kuna Purity, kuna Love It na kuna watu wengine wengi tu wanafanya game, watu na watu wanafanya zaidi ya game. Kwa hiyo Lexonia inakuwa sio crew, ni familia ya watu ni ambayo watu ni wengi wanafanya. Kwa taarifa yako sasa, wasanii wengi hata huyo Coyo mwenyewe ni Mlexonia, kwa sababu Lexonia ni kanda ya Ziwa. Kwa hiyo msanii yoyote ambaye yupo kanda ya Ziwa, Fid Q, Young Killer, Kala Jeremiah, Jetman Design, wote wale ni Lexonia. Kwa hiyo usishangae kesho ukamsikia Dizzy Flow amefanya ngoma kama Lexonia. Kwa hiyo Lexonia inabaki kama family ambayo ni base ya kanda ya Ziwa. Ukiambiwa utaje crew au family ambayo iko kanda ya Ziwa kwa sasa hivi inayo lani, utaongelea Lexonia. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana wote kuitumia Lexonia na sio kuiona. Sema mwanzo ilikuwa ni kwamba ni wanani wameteuliwa kuipeperusha bendera ya nini? Ya Lexonia.
Sawa. Kwa hiyo baada ya album ya G Flavor tegemee mikwaju mingine ikiendelea kutoka kama kawaida kutoka kwa Walexonia. Lakini nasikia nani yuko da Katego
Category yuko da. Alienda kufanya movement da. Ndio maana nimekwambia hiyo sasa ndio definition ya family. Mtoto anaweza akakua akaondoka nyumbani kwenda kufanya kazi, lakini haiondoe ukweli kwamba pale nyumbani ni kwao. Kwa hiyo ameenda kufanya kazi, anajiwakilisha familia popote pale atakapofika. Leo Mbwana Samatta yupo Uingereza, au sio? Anawakilisha familia ya Mbwana Samatta, lakini ukimwangalia Samatta mgongoni amebeba matumaini ya Watanzania wote. Hata kama asipotaja Tanzania akaitaja kwa mikoa, lakini bado amebeba matumaini yetu. Kwa hiyo hata Category popote alipo, ukimwongelea Category umeongelea Lexonia, ukimwongelea G Flavor Purity umeongelea Lexonia. Kwa hiyo bado haiondoi maana ya wao kutokuwa Lexonia.
Yeah. Kwa hiyo hakuna misunderstanding kati ya Walexonia na Category.
Haijawahi kutokea, maana ukiongelea wana Lexonia, Category ni Lexonia. Kwa hiyo yani hakuna kitu ambacho kiko tofauti hapo. Sema tofauti ni kwamba watu walivyozoea kutuona, labda umri unakuwa, majukumu yanaongezeka, Rudo MC anafanya kazi, mimi nafanya kazi, Category yuko mbali. Kuna kipindi walikuwa wanaonekana Category na Rudo MC kipindi nipo shule. Leo nimerudi, niko free, niko field nafanya. Kwa hiyo ni utaratibu, na huo ndio uzuri wa kuwa na familia kubwa ambao kwamba hata mdogo wetu anaweza akawakilisha, kesho anaweza kuja Purity, kesho anaweza kuja Lavit akawakilisha, anawakilisha mitaa ya Lexonia. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Nice. Safi sana bro. Labda mipango ya 2020, mipango yako wewe kama G Flavor ya 2020 imekaje?
2020 mipango mikubwa ni album releasement. Yaani mwaka huu hamna tutadanganya, tutaongea uongo nini, lakini ukiangalia Nyamihela ndio hivyo imetoka, ni moja kati ya track ipo kwenye Nyamihela na soon ni bumper to bumper kama ngoma tatu. Corona ndio imetuchelewesha kwa ajili ya kuachia album. Kwa hiyo unapouliza Lexonia kwa ujumla kama team, G Flavor kama G Flavor, target kubwa kwa mwaka huu ni kuachia albamu ya G Flavor Mlexonia ambayo itakuwa chini ya Lexonia Music.
Okay. Na kwenye collab humo kuna yani kwenye hii album kuna collab za nje labda unaweza ukatutajia ukatufanyia exclusive hapo.
Nje ya Mwanza.
Nje ya Mwanza.
Nje ya Mwanza au unauliza nje ya Mwanza? Zipo ila tumezifanya hazijawa exclusive kwa sababu kuna vitu hatujamalizia contract kusaini nao watu tuliofanya nao kazi.
Oh yeah.
Ila nikuhakikishie collab zipo na ngoma ikitoka album kwenye launching nadhani utaona tumeshafanya ngoma na watu wa kutoka nje na hata nyimbo nje ya album tumefanya na watu kutoka nje kwa sababu tunaangalia namna ya kuitoa muziki wetu kutoka kanda ya Ziwa kupeleka nje.
Oh yeah. Nice. Mji una mambo mengi sana G Flavor, na we ni moja kati ya watu ambao pia ni watu ambao kidogo mji unawatazama hasa kwenye industry ya muziki. Lakini swala la mahusiano kwako likoje?
Aliko poa, hamna mtu yuko kamili akawa hana mahusiano, au sio? Mahusiano niko kama binadamu wengine.
Oh yeah.
Sina upungufu, sina uzaidi kwenye mahusiano.
Sawa. Lakini rumors zilizoko mjini ni kwamba mahusiano yako yamevunjika na yamevunjika before Nyamihela haijatoka. Ilikuwa ni kiki tu ya kuipush Nyamihela au ni kweli yale mahusiano yamevunjika?
Yaani unaponiambia mahusiano kuvunjika, kwa sababu mimi sijai kujua kutengeneza wala kuvunja mahusiano. Kwa hiyo huwa nashindwa kujua mtu anaponiambia mahusiano yamevunjika, kwa sababu sidhani kama nina mahusiano ambayo yamevunjika au hayajavunjika.
Mahusiano yako ya kimapenzi na mwanamke wako, yani shemeji yetu sisi. Kwa sasa hivi kuna misunderstanding kubwa sana. Yaani Inasemekana sasa ndo tunataka kujua ilikuwa ni kiki tu ya kutaka tupushi ngoma iende au ni kweli kuna misunderstanding kati ya wewe na shemeji?
Kwanza kabla ya hapo mimi sijawahi kuwa na mwanamke. Ila nina mahusiano.
Unasema?
Sijawahi kuwa na mwanamke.
Hujawahi kuwa na mwanamke una mahusiano, kwa hiyo una mahusiano na mwanaume?
Nina mwanamke. Yaani unaniambia kuwa na mwanamke maana yake ninamiliki. Mahusiano yanaweza kuwepo lakini sio official kwamba yani nina mtu ninamiliki kwamba inatakiwa nitoe taarifa baada ya hili wala hili. Kwa hiyo kifupi ni hicho.
Kwa hiyo shemeji yetu Ninnah mambo yako vizuri.
Mimi ninajua nilienda na mahusiano tuko safi. Ndio maana nakwambia mahusiano yangu yako fresh.
Nani? Uko na nani?
Sijawahi kutaja kwa sababu labda subiri kabla ya mwaka huu nahisi nitaitambulishia hadhara ya Watanzania, au sio? Mimi ni binadamu, kwa hiyo tukioa ni rahisi kuanza kujadili kwamba tumekosana, tumepatana. Maana hata nahisi hata kama niliye naye sidhani kama tulipatana naye kwenye interview wala kwenye recording studio yoyote.
Okay.
Kwa hiyo kuhusu mahusiano mimi naona niko vizuri sana. So unaona na bang niko fresh, mwili uko safi, furaha ipo, maisha yanaendelea.
Story ni nyingi sana kwamba ule ukaribu wewe na Coyo wakati mnaandaa track na vitu kaa hivyo mpaka kufika video na nini ilipelekea mahusiano yako kutokuwa strong na kulegea mpaka kupelekea yani kuto kuwepo kabisa, na inaonekana kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa yani ule ukaribu wewe na Coyo ina maana yani ulikukeep busy sana wewe na Coyo ukasahau majukumu yako ya kimahusiano. Hii issue ina ukweli kiasi gani?
Sasa hapo kuna vitu viwili. Kuna ukaribu wangu mimi na Coyo kama wasanii na kuna ukaribu wangu wa mimi na mchumba wangu au mpenzi wangu kama wapenzi. Vitu viwili haviingiliani, yani maziwa hayawezi yakachanganywa na mafuta hata siku moja.
Sawa.
Kwa hiyo inawezekana ni misinterpretation ya mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano kwamba ni muda gani niwe naye. Unajua kuna muda wa kusoma na muda wa kulala. Na ukisoma muda wa kulala umefanya kosa kwa sababu haukulala muda wa kusoma.
Sawa. Kwenye msiba wa babake na kwenye msiba wa marehemu babake Chomba ulikuwepo eh?
Nilikuwepo kabisa, ni mtu.
Pale kuna situation moja ilitokea pale ikazua vitu vingi sana kwamba si unaona kaondoka na fulani alafu kamwacha mwanamke wake. Ile picha ilikuwaje yani? Kwa sababu inaonekana kwenye gari uliokuwepo wewe uliondoka na Coyo alafu shemeji ukamwacha pale pale msibani, na ile ilizua taharuki kubwa sana. Ile issue nadhani ilikufikia wewe.
Mimi ni mtu sio wa rumors. Yaani kati ya watu ambao sio wa rumors ni mimi. Yaani mimi huwa siishi maeneo ambayo kuna rumors. Naweza kuongelewa ila siongeleagi watu.
Sawa, lakini ile moment ya wewe yani ile situation ya wewe kuondoka pale msibani na ukamwacha mwanamke wako pale ukaondoka na msanii, yani ukaondoka na Coyo, ikatengeneza maswali mengi sana ambayo mpaka sasa hivi hayana majibu. Yani mpaka ikafikia hatua kwamba yawezekana kuna mahusiano ya jinsia moja. Ili swala kama ulilisikia au hujalisikia, liweke sawa ili swala limekaaje?
Kwanza kuna mambo mawili. Kuna emotion za msiba, kuna emotion za mziki, kuna emotion za maisha, au sio? Ulichotakiwa kujua kwamba nilienda naye ndio nilitoka naye, au nilienda naye sikurudi naye. Hicho ni kitu cha kwanza, ni kuchanganya feelings, au sio? Pale tumeenda kwa emotion za msiba, hatukuwa na idea yoyote ya mapenzi wala ya nini. Kwa hiyo ungeweza kugundua nilienda na nani, nilirudi na nani, ingekuwa ni sawa. Kwa sababu inawezekana nilienda na mtu labda nikamwacha. Kama nilimwacha inawezekana ni feelings za msiba, kwa sababu pale kila mtu alikuwa anatumia akili yake. Pale zilikuwa ni feelings za msiba. Kama kuna mtu aliweza kutambua kwamba huyu kaachwa, huyu kabebwa kwenye gari, basi na huyu alikuwa na mambo mengine zaidi ya msiba. Maana sisi tulikuwa msibani, tulikuwa na feelings za msiba, akili yetu ilikuwa pale. Inawezekana niliondoka kwa kumsahau kwa sababu labda feeling kuna kitu kiliniingia, maana mimi nimewahi kufiwa, sio Chomba tu, au sio? Kwa hiyo inawezekana msiba wa Chomba ulinikumbusha mambo yangu, au sio? Kila mtu ana personal issues. Kwa hiyo inawezekana nilimsahau, lakini kabla sijamsahau, je, nilienda naye? Alafu kitu kingine, tulikuwa ni nature ya eneo ilikuwa ni nini?
Wadukuzi wanasema vyanzo makini kabisa vya habari kwamba mahusiano ya wewe na shemeji Ninnah yamevunjika kwa sababu ya Coyo. Hemu hili liweke sawa leo tumalize utata.
Sasa umeshasema wadukuzi. Unajua wadukuzi wake inawezekana tu wakasema.
Ni vyanzo makini kabisa vya habari.
Sasa ndio hivyo, unajua chanzo chako cha habari kibora ni chanzo changu cha bora cha habari kibovu sana. Kwa hiyo inategemea. Unajua embe linaweza kuwa tunda, lakini kwa mwingine analiona sumu.
Naamini wewe ndio mtu pekee kabisa wa kutuweka wazi kwamba bana, mahusiano yangu mimi yako hivi na huku tulikuwa tunafanya hiki na sasa hivi maisha yanaendelea hivi. Wewe na Ninnah, mara mwisho kumpigia Ninnah ilikuwa lini?
Kumpigia simu. Mimi napigia watu wote simu.
Yaani Ninnah kama mwanamke wako ambaye ulikuwa una bang naye, mara ya mwisho kumpigia simu ilikuwa lini?
Yaani kubeng naye kiaje? Unamaanisha mwanamke naye beng naye?
Namba yake unayo?
Namba yake ya yeye hana namba, labda ya simu.
Yes. Namba ya simu unayo?
Ninayo, siwezi nikakosa.
Tunaweza tukaiona?
Lazima niwe nayo.
Hem, nione.
Siwezi kuwa. Hizo sasa ni personal issues, ni namba ambayo naweza nikaitafuta nikaipata tu.
Yaani humu kwenye simu yako umeisave?
Ipo, haiwezi kuwa ipo.
Hem tuone. Hem tuoneshe Watanzania.
Labda sasa naionyesha kama ya nani?
Watanzania anayo kweli huyu?
Namba ninayo kwa sababu Ninnah namfahamu basi.
Lakini ina maana tayari yale mahusiano yashavunjika kati ya na Nina.
Mahusiano yapi?
Mahusiano ya kimapenzi.
Mapenzi yapi? Maana unajua mapenzi ya mimi na Nina au mimi na John Fest, mimi na Maplomo, mimi na Coyo MC, mahusiano yapi unaongelea? Kwa sababu mimi sijawahi kukaa public nikatangaza mahusiano yangu ya mimi na mtu fulani.
Okay.
Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye mahusiano yangu kama unayajua basi hauyajui. Ukiona unajua mahusiano yangu kiuhalisia utakuwa huyajui. Kwa sababu mimi mahusiano yangu hayajulikani.
Oh yeah. Kwa hiyo kumbe zile kelele kelele za mtaani kwamba sijui G Flavor kaachana na Nina si hivi na hivi, sababu kubwa ni Coyo, kumbe ule ulikuwa ni uongo tu.
Sasa hizo kelele inawezekana zina ukweli au hazina ukweli. Unajua dunia ilivyo, kila kitu kinatakiwa kifanyike kwa sababu kilivyo, au sio? Inawezekana ikawa kweli kutokana na ukweli ulionao. Unajua issue ni evidence, no research no right to speak, au sio? Kama utakuwa una ushahidi unaweza ukaongea. Inawezekana unaongea ili siku ziende. Unajua siku hapa tuna magonjwa ya corona, kwa hiyo kuna vitu vinatengenezwa ili kupeleka siku na watu wakumbushwe kutumia sanitizer, wafanye maisha yaendelee.
Kwa hiyo watu wanaweza wakatengeneza hii tu kama sehemu ya kupotezea tu time kwamba
Inawezekana kwa sababu ni sasa hivi ni mambo ya kukaa nyumbani, hutaki kubang sehemu yoyote. Kwa hiyo lazima tuwe na story ya kuweza kutuweka nyumbani.
mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio na asikie. G Flavor amesema hana mahusiano kabisa na huyo mnayempakazia, kwa sababu hayo ni maneno. Kwa hiyo mwache kukuza rumors, hakuna kabisa. Kwa hiyo kama kuna wanaosema sio alimwacha msibani si nini nini, amesema angalia aliyeenda naye ndo aliyetoka naye. Kama aliyeenda naye ndo aliyetoka naye, basi hizo zilikuwa ni feelings za msiba, kila mtu anaweza kaongea anachojisikia. Bro, waambie kwanza mashabiki zako kitu ambacho unatamani kuambia wewe kwenye career yako ya muziki.
Kitu kikubwa ni kuambia kwamba mziki mzuri unaendelea kutoka kwangu kama G Flavor, member wa Lexonia na Lexonia Music kwa ujumla, au sio? Kitu kikubwa ambacho tuna mahusiano nacho kwenye jamii ni mziki. Na mziki tunaofanya sisi ni mziki mzuri kuburudisha watu na kuelimisha watu. Hivyo vingine vyote vinaweza vikasikika. Leo unaweza ukaongelea ninalima matikiti maji, lakini matikiti maji hayakunileta mbele ya kamera ya BM Online kuongea na Watanzania, au sio? Leo unaweza ukaongea kesho kutwa nina suruali kubwa, kitu ambacho hakikunileta kabisa. Sina mahusiano na watu kuhusu uvaaji labda na ukulima wangu, au sio? Mziki mzuri unaendelea kutoka Lexonia Music, Nyamiela hii hapo chupa limeshatoka. Na soon kabla ya mwaka kuisha mambo yakawa vizuri ya huu ugonjwa uliopo sasa hivi, tunaachia albamu ya G Flavor Lexonia ambayo itakuwa chini ya Lexonia Music.
Nakubali. Hongera sana bro, ni hatua kubwa sana. Labda watu wakitaka kupata labda kiukubwa zaidi kupata habari zako kiukaribu zaidi, wakutafute kwa majina gani labda kwenye social network na vitu kama hizo?
Insta unaangalia G Flavor Mlexonia, G Flavor Mlexonia. Ukiona hapo imeshindikana, kuna Lexonia TZ, unapata habari zote za watu wa Lexonia yoyote, hata kama sio mimi unayotaka kumuona. Vitu vingine ni hivyo, yani ni Insta, Facebook hivyo hivyo, G Flavor Mlexonia, basi unanipata mimi, napatikana muda wote.
Na YouTube ambapo ngoma zako zinapatikana, tumia jina gani?
YouTube unaandika Lexonia Inc. Baada ya hapo ngoma zote zitakuja. Na pia makao makuu ya Lexonia ni Igoma, Mwanza, Tanzania. Maeneo fulani ukifika wewe uliza Lexonia Tamtamu, watakuleta pale, ndio tunakaa watu wanachill, mastaa wote Mwanza na Tanzania kwa ujumla wanaodondoka kanda ya ziwa wanafikia pale.
Okay. G, harakati za muziki zinakimbia sana ndani ya Mwanza, lakini pia mastori yamekuwa mengi sana.
Yeah.
Kuna stori za wasanii kuibiana nyimbo. Wewe kama mtu ambaye kidogo umefanya kazi kwa muda mrefu sana hapa Mwanza, hiyo habari kwanza umeipata?
Kuibiwa labda sijajua, ila kuna habari labda unaweza ukaniambia unaongelea nani kafanya nini.
Kuna mshikaji mmoja anaitwa Mark. Yaani kila mtu anamjaji anavyojisikia. Kuna mwingine anasema ni cameraman, kuna mwingine anasema ni msanii, analalamika kwamba Dr. Xolly kamuibia nyimbo yake mpya ambayo imetoka inaitwa Chupa. Hiyo kwanza wewe umeisikia?
Haya nimeisikia kwa sababu mimi si niko kanda ya ziwa na nasikia, nimeshaisikia.
Oh yeah. Hasa kama kwa sisi, yani kwa wewe sasa ambaye of course labda unaweza kuwa kama legend wa muziki wa Mwanza, unashauri kitu gani hapo? Kwa sababu kama inafikia hatua nyie kwa nyie mnaanza kuibiana track, unaona kuna kumove kweli au ni kuchafuana?
Nilisema mwanzo no research no right to speak, au sio? Kwa hiyo inawezekana, yani na unatakiwa uwe na evidence. Siwezi nikasema kwa sababu mimi ngoma ya Dr. Xolly naijua, ngoma moja kali sana inaitwa Chuku, au sio? Chupa kali audio kali. Kwa hiyo mimi mtu akisema leo fulani kaiba kazi ya fulani, je, kuna evidence au ni mtu anataka kupita kuhusu mtu fulani? Unaelewa? Yaani inawezekana ukawepo siku watu wananunua shamba lakini sio kwamba lako. Inawezekana kabisa ukawepo siku watu wananunua shamba ukajua na mipaka. Lakini haimaanishi kwamba lile shamba sio la mnunuzi, ni lako pia, shahidi uliyekuwepo. Kwa hiyo hiyo naangalia kama kuna evidence tunaweza tukaamini, lakini tukae na useme kwamba sio unapokuwepo siku watu wananunua shamba na wewe umekuwa sehemu ya wenye shamba.
Ikitokea hizo story ni za kweli kweli, mtu kaiba, nini cha kumshauri?
Ikitokea kaiba sasa tutaangalia hiyo moment ya kwamba ameiba. Unajua sasa hivi tunafanya imagination, hizi ni stories za kuimagine. Huwezi ukatoa ushauri ambao ukaenda bure bila kazi.
Kama ikitokea ile mtu kaibiwa, kwa sababu tupo kila siku tutashauri. Lakini sasa hivi tunakaa na ule uhalisia kwamba Chuku ni ngoma la Dr. Xolly. Nani huyo anayesema ameiba, ameibiwa, hatujapata evidence. Kwa hiyo kama ana evidence anaweza akaja, alafu wizi au kuiba au kuibiwa, hiyo ni criminal case, au sio? Ni issue ya kwenda kumsue mtu mahakamani. Unapo Insta sio mahakama, Facebook sio mahakama, Twitter, WhatsApp sio mahakama. Labda hapo ni kutafuta kupublish vitu, lakini uhalisia inajulikana wapi upeleke kesi gani. Basi.
Sawa. Labda uage tu wa Tanzania na vitu kaa hivyo.
Watanzania, naitwa G Flavor Mlexonia, member na CEO founder wa Lexonia Music, nikiwa na ndugu zangu zaidi ya 100. Mwanza mabegani, Lexonia mabegani, Tanzania mabegani. Kila siku tupo Lexonia Music, ngoma kali Nyamihela ndio ngoma ya mjini sasa hivi. Niko na Coyo MC, Black City Monster amekutana na City Giant pamoja kabisa.
Asante sana. Ebane, anaitwa G Flavor, founder, CEO wa Walexonia. Ni mshikaji ambaye anafanya poa sana. Ana track yake moja matata sana inaitwa Nyamihela. Nadhani video yake haina muda, yani nadhani kama ndio ina siku mbili tatu iko YouTube, imeingia YouTube sasa.
Ina siku mbili.
Ina siku mbili eh. Kwa hiyo tuendelee kwenda kucheki kule, mzigo upo, ni Mlexonia featuring Coyo MC. Bonge moja la track. Mimi nimeona na natoa ushuhuda, ni track kali, idea nzuri, beat kali. Hivyo wameandika poa, video kali, location kali. So twenzetu huko andika Lexonia kule YouTube utapata mzigo mzima. Usisahau kusubscribe na vitu vingine kama hivyo. Tuendelee kuishi umo umo. Mimi naitwa John First. Unaweza ni follow Instagram, natumia John First 004_tz. This is BM Online TV. Endelea kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, notification, like, share, comment. Utakuwa umetisha kinoma noma. Right now we out.
Fresh baba, umenawa?